Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika makala hii itakayo kuangazia kuhusu madhara yatokanayo na uvutaji wa sigara. Msimulizi wako ni mimi Raya Kipingu, karibu. Sigara ni kitu cha kuvuta moshi kinachojenga uraibu na hutengenezwa kwa tumbaku na kusokotwa kwa karatasi maalum chenye umbo refu na la mviringo. Sigara zinasababisha madhara makubwa katika mwili wa binadamu na mara nyingi hudhuru mapafu na mfumo mzima wa upumuaji. Imeelezwa kuwa sigara ina zaidi ya kemikali 4,000 ambazo zipo kwenye sigara. Kwa hiyo unapovuta sigara hupelekea kupokea kemikali mbalimbali kama vile nicotine na carbon monoxide. Mratibu wa ugonjwa wa kifua kikuu na ukoma kutoka Halmashauri ya Jiji la Tanga, Dr. Kisaka anaelezea athari zinazotokana na kemikali aina ya nicotine na carbon monoxide zilizopo kwenye sigara.
Kwa uhalisia, sigara ina kemikali zaidi ya 4,000 ambazo zipo kwenye sigara. Kwa hiyo unapovuta sigara lazima uelewe kwamba unapokea kemikali zaidi ya 4,000. Kati ya kemikali hizo mojawapo ipo kemikali inayoitwa nicotine, lakini pia ipo kemikali nyingine inaitwa carbon monoxide. Kwa asilimia kubwa hizi kemikali zina madhara makubwa sana katika mwili wa binadamu. Mfano, kemikali ya nicotine inasababisha mishipa ya damu kuwa migumu. Kwa hiyo moyo unapodunda, mishipa ya damu haifunguki kama inavyotakiwa, na kitendo cha mishipa ya damu kuwa migumu inaweza hata ikasababisha presha kupanda. Lakini pia si hivyo, kemikali ya nicotine inasababisha mifupa kuwa dhaifu, kwa sababu inatoa madini ya calcium kwenye mifupa inaingiza kwenye mfumo wa damu. Kwa hiyo mifupa inakuwa dhaifu. Kemikali ya nikotini pia inaongeza mafuta fulani tunaita cholesterol kwenye mzunguko wa damu, nayo pia inachangia. Lakini pia nicotine inasababisha saratani za aina mbalimbali katika mwili wa binadamu. Huu ni mfano tu mmoja wa kemikali ya nikotini ambayo ipo katika sigara. Na mfano kwa kemikali nyingine tunaita carbon monoxide. Kemikali hii inaungana na chembechembe nyekundu ya damu, na ikiungana na hiyo chembechembe nyekundu ya damu inapunguza uwezo wa chembechembe nyekundu ya damu kubeba hewa ya oksijeni. Kwa hiyo inasababisha mgonjwa anapata shida ya kupumua, kwa sababu kiwango cha oksijeni ambacho kinabebwa na chembechembe nyekundu ya damu hakijitoshelezi, kwa sababu hiyo chembechembe imeungana na kemikali ya carbon monoxide. Haya ni baadhi tu, hizi ni baadhi ya kemikali na madhara yake.
Ni yapi madhara yatokanayo na uvutaji wa sigara katika mfumo mzima wa damu? Dr. Kisaka anatuelezea.
Wavutaji wengi wa sigara, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba mishipa yao inakuwa ni migumu. Kwa hivyo tunaita kitaalamu tunaita atherosclerosis. Kwa hiyo hiyo inaleta madhara mengi, inaleta madhara ya damu kuganda, inaleta madhara ya pressure kuwa juu, lakini pia yale mafuta yanayoganda ndani ya mishipa ya damu yanaweza yakatoka na lile bonge likawa linaeleelea kwenye mzunguko wa damu na kusababisha matatizo mengine ikiwemo kiharusi. Kwa wagonjwa ambao tayari wana presha na bado anavuta sigara, hatari ya kupata stroke au kiharusi ni kubwa zaidi Kuliko kwa mgonjwa ambaye ana presha lakini havuti sigara. Kwa mgonjwa ambaye anavuta sigara lakini hana presha, hatari ya kupata presha ni kubwa zaidi kuliko mgonjwa ambaye havuti sigara.
Mtazamaji, unafahamu kuwa mtumiaji wa sigara ana uwezekano mkubwa wa kuweza kupata ugonjwa wa kifua kikuu tofauti na mtu ambaye hatumii sigara? Hii ni kutokana na aina ya kinga fulani kupungua mwilini, ambapo Dr. Kisaka anaelezea pamoja na athari anazoweza kupata mama mjamzito anapokuwa anatumia sigara.
Mama anayenyonyesha au mama mjamzito. Kwa mama mjamzito ambaye anavuta sigara, anaweza akajifungua mtoto kabla ya siku au kabla ya kutimiza miezi 9. Wanasema mtoto njiti. Lakini pia anaweza akazaa mtoto mfu, mtoto ambaye amefia tumboni. Na mama anayevuta sigara pia na ni mjamzito, kuna uwezekano mkubwa akazaa mtoto mwenye uzito pungufu au uzito mdogo kulingana na miezi yake. Pia sigara inaweza ikafanya mtu mimba yake ikatunga nje ya kizazi, kwa sababu kuna vitu fulani tunaviita sili ambavyo kazi yake ni mimba inapotunga nje ya kizazi inaisukuma iingie ndani ya kizazi. Kwa hiyo mtu ambaye anavuta sigara, hivyo vinyweleo ambavyo vipo kwenye mirija ya uzazi ni havifanyi kazi kama inavyotakiwa ya kusukuma ile mimba iingie ndani ya nyumba ya uzazi. Kwa hiyo inabaki kule kule kwenye mirija. Kwa hiyo mama anayevuta sigara ana uwezekano mkubwa wa mimba yake kutunga nje ya kizazi.
Ule usemi usemao uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako si usemi wa kupuuza, kwa kuwa ni kitu ambacho kina madhara mwilini, na kubwa zaidi ya yote, sigara husababisha saratani za aina mbalimbali kutokana na kemikali zilizomo ndani ya sigara hizo. Tukapate kufahamu juu ya madhara ya sigara kwa ujumla kutoka kwa Dr. Kisaka.
Kwa wanaume, uvutaji wa sigara unapunguza wingi wa mbegu za kiume au kitaalamu tunaita sperm count. Kwa hiyo kama kwa kawaida katika kila milimita moja ya ujazo kulitakiwa kuwa na mbegu za kiume milioni 1, kwa mvutaji wa sigara hiyo idadi iko chini sana. Kwa hiyo uvutaji wa sigara unapunguza wingi wa mbegu za kiume kwa wanaume.
Mtazamaji, umeweza kusikia madhara mbalimbali yatokanayo na uvutaji wa sigara na kuona kwa namna gani unaweza kujikinga au kuacha kabisa matumizi ya sigara, kwa kuwa zina madhara na madhara yake huchelewa kuonekana kwa haraka. Na mpaka kufikia hapo, tumefika mwisho wa makala hii iliyoelezea madhara yatokanayo na matumizi ya sigara. Msimulizi wako ni mimi Raya Kipingu. Asanteni na kwaherini.